Jambo jambo kwa wote. Nilitamani kusaidiana na wamama wenzangu ambao watajikutana wako katika hali ambayo nitakayoisema. Wamama wenzangu, ningeomba kwa wale ambao hawaifanyi na kwa wale ambao wanaifanya, Mungu awabariki. Ningeomba tujitahidi tuwe tunatosheka na hali tulio nayo na maisha ambayo Mungu ametuwezesha kuwa nayo, wala tusiwe tunatamani wengine, tusitamani fulani sababu iko hivi, iko tofauti na sisi, mara iko na mali mingi kutushinda, mara iko tunawaza iko mrembo kutushinda, tunawaza iko na kitu ya upekee kutushinda. Tusiwe na tabia ya kutamani wengine, sababu mara hatujui maisha wanayoyapitia, hatujui hali yao, hatujui namna gani walifikia hapo ili wawe jinsi walivyo. Lakini tujitahidi kumshukuru Mungu kwa baraka ambazo ametupatia, kwa yale ambayo ametuletea. Kwa nini natafuta kusema hivyo? Sababu vitu vingi vinatuingiza katika dhambi, katika mambo mabaya, katika tamaa, na vingine vinatuma hata tunaharibu manyumba zetu, tunaharibu marelation nzuri ambazo tulikuwa nazo sababu ya kutamani. Nakumbuka wakati moja nilineemishwa kuona watu zaidi wa mama ambao walikuwa naenda kufanya maoperation esthétique, maoperation chirurgicale juu ya esthétique. Kuna mmoja walikuwa anaenda juu ya ugonjwa na wengine ilikuwa kabisa juu ya beauté. Ya, nakumbuka nilionaka wamoja wanakuja juu ya augmentation mammaire, donc bana baba nenepeshe kifua, kifua iwe kabambi. Na wengine walikuwa wanakia juu ya diminution mammaire, bapunguze kifua. Wamoja walikuwa juu ya santé, sababu walikuwa na kifua kabambi sana, hasa walikuwa wanaumizwa mgongo, walikuwa wanakuja wanapunguza ili juu ya afya yao nzuri. Wamoja walikuwa wanakuya juu ya abdominoplastie, yaani tumbu balishazala wala walizalaka wakaacha tu tumbu hivyo ikaanguka. Sasa bakona haipendezi, bakaenda bamoja banaenda bana bafanya operation. Yaani jameni, sana nilionaka nikakimbiaka. Yaani akishatoka pale muda fulani antukuno na tumbu yote ilishaingia. Sasa vile niwaambiaka kisi nilikuwa na tumbu siku nilikuwa fi. Tumbu inaingia kabisa pamoja mumugongo. Lakini kuko benye biko na tumbu yenye haianguki na balishaka zala mingi, sote balifungaka tumbu zao, sote balifanya ma sport postnatal, biko bitu mingi balifanyaka kine tout ça, tumbu inarudia. Na wengine walikuwa wanakuja juu ya gastroplastie, yani wanakia walishaka walinenepa sana, wanaona mwili haiko bien, banakuja bamoya baba kate estoma, bamoya bana bakata kwa estoma, banatosha kipande wala banaiklampe, banaifunga kidogo ili asikuwe na kula kula mingi, asikie nenepa, asinenepe sana. Nitasema siko medecin, niko voilà, mimi nawaambia nilionaka fasi fulani hivi. Wengine walikuwa wanakuja juu ya lifting. Lifting yani walikuwa wanene wakapunguka, sa mwili ikatepeta tepeta, ndio banakia bana swate cuisse, banaikaza, banakaza ili mwili ikaze. Banakata kumikono. Kuko wakati atafanya ngambo moya juu mara bafanyika operation ngambo mbili, anafanya ngambo moya, ingine wakati anakia banafanya ingine ngambo. Bamoya walikuwa banakuya juu ya tuseme ile lifting tu, tuseme sura banakokota ili isitepete tepete, isikuwe na maride tout ça. Mama walikuwa wanakia juu ya baba lipua, bana changer mapua. Mama banakia juu ya midomo, sote banavimbisha midomo. Yani sasa nilionaka vitu nikasema, Mungu wangu, una permettre nione hivi vitu vyote. Kuko mtu matafanya maoperation kama ngapi kumwili yake. Kuko bamwa banakunywa kama ni mavitamine ngapi, maproduit ngapi juu ya nywele. Nywele zao, oh, kuko chute de cheveux, bana kunywa kunywa bitu ya lakini natafuta kusema na kuko benye biko tu bien vile naturellement. Ya sasa nikakuwa najiuliza, kuko watu wamoja ambao Hakika wanakuya juu ya ile gastroplasty sababu ya afya. Sisemi ba afya, niko nasema bale ba juu ya aesthetic. Sasa kuko wa moja mazara, ni juu siwezi muonesha mapicha, siwezi. Lakini kuko ba mazara wa walikuwa wanaenda fanya mamigulu yao. Unakaji kutana alipata maproblem mugulu inakuwa ya patapa. Sa mugulu ya tembo. Yaani kuko ba moya benye najua ba moya ba karibu kabisa balienda fanya gastroplasty. Mumwa alienda akafanya gastroplasty ikaleta mazara, bakenda tena fanya operation, finalement balikuwa obligé kumtosha estoma, bakamtia estoma ya plastiki. Na kuko mwingine maki ni mazara, mazara, mazara. Mimi najua utaniambia hakuna kitu yenye kwake na mazara, ni kweli. Lakini tujitahidi ndugu zangu. Mimi nasema tu hiyo aspect moja juu video yangu isikuwe ndefu, lakini ziko aspect za mingi sana za maisha. Haiko juu tu ya beauté. Mais kuko wengine juu ya mali, juu ya hivi, juu ya hivi, juu ya hivi, juu ya hivi. Haujue namna gani, haujue njia zenye mtu anaendea kamo, haujue kama anaibaka, kama anaendaka muuzinifu, muasherati, munini, anapata pata, lakini unakuwa tu unatamani, tamani, tamani. Mwisho unaweza jiletea hasara. Kwa hiyo ndugu yangu, jitahidi kutosheka na ile yenye uko nayo. Mwili wako unapaswa utunze. Haiko sema mpaka uingie mbia mingi mingi ndio utaonekana mzuri. Hata naturellement unaweza fanya sport, unaweza kula vizuri, unajitahidi hata kama ukule bya bei bei, ile kidogo uko na ukula, unaikula vizuri, mashauri iko mengi tu sana tena sana, ili uwe mzuri mbele za watu na mbele za Mungu pia. Tuache kwa kuna tamani sasa, unaona huyu, unaona fulani hivi, na wewe unaanza penda uwe hivyo, kumbe hamkumbiwa de la même façon na hamuna roho moya. Ile nitafuta kupana ushauri kidogo kwa muda huu, video isikuwe ndefu sana. Ni ile ndugu zangu, kuko watu wenye uko wanafanya vitu vya ajabu, bakikwambia unashituka. Misa niliona kama mabilo ya manyama ya mashushi mafuta yenye banatoshaka, sasa niliambiliwaka vile bibitu banatoshaka mubatu, nikasema wow, nini batu abiko capable ya kufanya zitu ba mama ma sacrifice juu ya physique yabo, ya mwili wabo. Na ingekuwa vizuri zaidi tutosheke na gisi tulivyo. Kwa machache naishia hapo. Basi Mungu awabariki.